Mtu aliyepooza kiroho ni mtu asiyeweza kuanza na kufanya kitu cha msingi au cha maana. Mtu aliyepooza ni mtu aliyekosa mwelekeo wa maisha. Yeye yupo yupo tu, ili mradi siku iende. Yeye anakaa kama kifurushi cha mzigo, mwenye nacho amekitua hapo mpaka aje akisogeze. Haleluya kanisa. Hapa tunajua na tunafahamishwa kutambua mapooza au pepo mapooza linavyochakaza jamii ya watu.
Amina.
Inawezekana hata wewe unayonisikiliza hapa kanisani au unayenitazama na kunisikiliza kwenye Facebook au kwenye YouTube, angalia unavyovifanya, havina mwelekeo. Hata ukianzisha biashara zinaharibika. Kwako wewe hakuna unachokifanya kikasonga mbele, vyote vinakufa. Ukiona aliyo kwako imekunasa, ukiona unafanya mambo yako hayasongi mbele, unafanya biashara inapukutika, jua kabisa tayari lile pepo mapooza limekuandama. Na pepo mapooza ana uwezo mkubwa wa kuharibu kitu au kuua kitu kilichoanza vizuri. Unanisikiliza? Unaweza ukaanza biashara ikaenda pepe vizuri sana, ikafika mwisho inaanza kufifia, mwisho inapukutika. Ukiona hali kwako inatokea, jua kabisa hiyo ni pepo mapooza limekudaka. Ni kazi kwako ya kumwita Yesu wa mkomo afanye kazi juu ya maisha yako. Hata kama usemi amina, ukimwona mwenzako ashangilii, ina maana tayari amepooza. Hiyo pepo mapooza limemkalia. Kazi yake yeye ni kuzaa mapooza, biashara inazaa mapooza, lakini yuko Yesu wa mkombo anasema hutazaa tena mapooza juu ya maisha yako, hautazaa tena mapooza juu ya maisha yako. Watu wengi huishi maisha ya kuzaa mapooza, wanafanya biashara ziendi mbele, zinaishia katikati. Angalia ndoa ina amani, kumbe ameelemewa na mapooza. Watoto wako shule hawaendi, kumbe ameelemewa na mapooza. Lakini yuko mzee wa Yesu, yeye ni kiboko, yeye ni msaada wako. Hata kama ndoa yako ilikuwa ina upendo, ndoa yako ilikuwa na amani, ndoa yako ilikuwa na furaha, lakini leo amani imeisha, upendo umeisha, furaha imeisha. Ni kwa sababu